Geoffrey, unajua hizi bakteria inaweza kuwa.
Nilo wacha nikae, sitakwenda. Hata akiniuma hata niume kama panya, mi siwezi, nimechoka.
Aki Mungu asaidie, akiumalizane nini uende home ukarelax tu nyumbani kidogo.
Ako wapi? Eh, ako wapi?
Pole aki mtu wangu, pole. I wish ningekuwa hapo saa hii. Pole, nimeona pole sana.
Ako wapi? Ako live ama wapi?
Una target mabeste wako alafu wakuje, alafu wanakuuma kama nyoka.
Geoffrey, imagine sasa imefika unapigiwa kwako. Unakumbuka ile ya klabu Kigongo na from nowhere.
Ai,
Sasa imagine
Huyu ameniambia anakuja, amelikuwa ameniambia anakuja hii ya Brazil, nikamwambia okay, si unaweza kuja kwangu.
hebu acha nimtafute.
Geoffrey, ukumbuki siku ile ulikuwa umeanza kukaa peke yako, ulikuwa tu sawa, unacheza game zako.
Okay, sawa.
Sasa angalia, ukikaribisha watu ndio maneno zinatoka. Sasa wangekuua hapo tukiona live. It was not easy to watch it. Nitakuja soon, nitaangalia ticket kesho ni kama. Pole my dear, pole. Aki, it's not kai. Geoffrey.
Mimi wacha tu niende Kasura, nitatulia huko, mie huko sioni.
Najua but bado Geoffrey must ubebe karatasi yako. Pia Kenya unaweza fika after miezi 3 ushachoka, unataka kurudi Germany. Kenya utaenda tu, huwezi survive hiyo 7 years alafu sasa urudi tu hivyo bila karatasi, nayo hiyo iendi. And that's why I always tell you, kazana tu, tukazane, ufike hiyo, ushike hiyo kitabu uende Kenya hata 3 months, but unajua unaweza rudi Ujero.
Ya, kwani sahii haezi kuja ama kuna paperwork anafaa afanye?
Eh, kuna paperworks, saizi anaweza travel but sasa kurudi inaweza kuwa like denial, unaona? So afadhali aendage Kenya siku ile atapigiwa muhuri yake pap, visa yake vizuri ya kutravel all over. Hapa Europe anaweza enda, hakuna mahali hawezi enda, but Kenya sasa inakuwa different.
Mm.
Geoffrey, jipe moyo.
Okay, sasa atasaidika aje? 'Cause mi naona nani anaitwa aje? Geoffrey ako depressed.
Eh, na ana miss home. Aki Geoffrey ana miss. Rachel, si unaona siku ile nilikuwa Kenya hata sikuenda mahali, but I made sure nilienda kuona wazazi wa Geoffrey cause najua vile ana miss kwao, ana miss family.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Polisi wameenda sasa, wanaongojea tena next polisi.
Mimi ataenda kwangu kabla tena polisi.
Mimi Tunaenda party,
Geoffrey.
si tumechoka. Niko na rekodi, watu wamerekodi nikiwatwa. Kesho nitarekodiwa nikiinua popote.
Venye mko mnazungushana hapo, nimerekodi kila kitu, nimewaweka.
Umepigwa dudu wewe. Watu 10,000 walikuwa nani wote?
Eh?
Kwani anapenda alikuwa anatibiwa.
Watu wanapenda mabaya.
I think watu wanapenda nikipigwa.
Watu wanapenda vitu vibaya, watu wapendi vitu nzuri.
Hapa utapata mpaka chepo ako hapa, chepo akosi hapa, anapenda nikitandikwa.
No, hiyo kitu imetoka instantly. Also yule kijana angeenda
Haina shida, anajua barua ya kwanza ikikuja na yake ikuje, hakuna kitu.
Geoffrey umecheza.
Tutaambiwa tulikuwa walevi. Ni normal, najua polisi. Si unajua mimi nakuanga kalewa. Alafu vile nimefuta hiyo kitu nikawapea, mi niko 90 1.95, wakasema sasa huyu ni kalewa na mchororo, hakuna kitu.
Anyways, lakini huku 10, polisi 10.
Wamekuja gari mingi, walikuwa nafikiria ni criminal,
Lakini mtu ametoka damu na yuko bewusstlos, inaitwa ako bewusstlos.
but si hata mimi amenitoa damu. Ama
Lakini wewe uko bewusstlos, huyu jamaa amelala hapo chini Prugaline.
so what? Aenda akufe mbele mbele.
Mi hata kesho nikisikia amekufa, napigia familia yangu, nawaambia familia yenu wamekufa Germany, au waendelee kunilipisha ile Strafe, si unajua akikufa nitapigwa Strafe, si ndio? But akipona unajua tutakuwa na makesi, si ndio?
Hawezi kufa lakini.
Si akufa yake, akikufa sitakuwa na kesi. Oi. Si ameniuma. Wanirecord, I don't care. Why hit me? Mi naenda Kenya kwetu. Mi sihitaji kujua. Waniingize ndani nifungwe nirudishwe Kenya. Mi I don't care. Hai. Mi niko na maisha mengine Kenya, kwani nafanya nini Europe? Na watu wananipiga piga, wananiumauma. Sasa nimekuwa na marama kuumwaumwa. Sasa nitaenda kwa mamangu, mamangu atashindwa mimi ni nyang'au. Kwani mimi ni chimpanzee? Kwani mamangu ataniona mimi ni chimpanzee ni umeumwa? Wakufe. Wanirekodi, wanideport kwetu, wa hivi nilikuwa nachali. Yaani mimi naumwaumwa na watu hivi, ona. Hapa huyu ameniuma, huku nimeumwa. Kwani mimi nitakaa chimpanzee Kenya? Wacha tu nienda Kenya. I'm tired in Germany. Wacha nisiongee hivyo simu yangu kabla haijakuja. Wacha kwanza nichukue hiyo simu kubwa. Na wewe ni kweli ni mnafiki. Kwa nini mtu wa Germany hakuna mtu anakufa tupeleke maiti? Kwa nini tunapelekanga watu wa US? Wewe nimegonga huko, aki Mungu amsaidie. Sio naye nimemgonga mwafuli. Mungu amsaidie, familia yake wataniacha. Alikuwa Mluhya ama? Huyo kijana alikuwa kabila gani? Mkamba. Wakamba wataniacha. Wakamba sasa mimi kuisha. Wakamba sasa nikiua mtu wenu Yesu. Nimegonga nikapasua. Mimi sichezi. Kwa nini alikuwa ananiletea ujinga? Halafu akajiangusha. Unajua hakuumia sana, si ndio? Umeandikiwa na huyu chokora mwenye anakupigia. Alikuwa anapumua, amechukuliwa na ambulance. Tuende hospitali tumuone. Una pesa kupaki. Una pesa kupaki. Unapaki kwa nini siko? Kwa nini unapaki? It's normal kuuana jamani. Kwa nini umeanza kupaka? Ameona kifo mbeleni. Umeona ni normal kuuana mbeleni. Ni nini?
Mi naenda home.
Sai
Nitatafuta tu Zugverbindung niende home. Sitaki hizo vitu.
umechoka.
Nimechoka. Nimeambiwa na hao watu ikifika 22 22 shule.
Si tunaenda Berlin, tunaenda party.
Na sasa ni saa ngapi?
Si sasa ndio unataka kuvaa na wewe uvae vizuri.
Ya sasa uvae mimi
Sasa hiyo ndio machini si unavaa kwenye tunaenda.
Mimi nataka mimi.
Vaa kale ka dress.
Simu wengi.
Wamekwambia toroka.
Yeah.
Na vile
Hey Geoffrey, how are you?
Samora amekwambia.
Geoffrey?
Yeah.
Hi Sisi.
I'm sorry of what has happened to you,
It's okay, darling.
but I'm asking, I'm just humbly asking you, you need an anti-tetanus injection to be safe because you don't know the state of, do you know the state?
I'm going to hospital.
Oh, you're going to the hospital?
Yeah, I'm going because they kicked me here and they
Yeah, I saw that, and I'm in the medical field, and I know you need an anti-tetanus injection right away.
Mwanamke hapo kaenda hivi.
Okay.
I mean, si mimi nimekuja tu hapa ndio hiyo inaitwa Inda inaitwa
Let me finish for you this. Let me finish for you this, Geoffrey.
Yeah, so there's nothing wrong I've done.
Nani? Hakuna kitu tumekosana. Ni ile ule chali ameniuma. Unajua amekuwa mlevi. Hakuna kitu tumekosana, hata mimi hatujakosana beste yangu.
Yeah.
Amenikamata huku kwa mgongo mwenzako karibu nikufe bia akaniweka chini. Kama sio Mungu amenisaidia nikachukua hiyo kitu ya chapati, angetuua.
Msiniulie dadangu huko.
Huyu hawezi, huyu ni kelele, amekaa pale kwa kiti anaona kabisa nakufa chini, hawezi nisaidia.
Amekataa kusaidia. Sasa hivi Geoffrey, hata nashindwa na kuongea.
But tushamaliza hiyo story, huyu anarudi kesho kwake. Wacha tunaenda kujienjoy huko kwenye tunaenda.
Anarudi kesho.
Huyu ameniuma jamani, mgongo nasikia uchungu, but it's okay because nataka huyu ajienjoy, sitaki akwe ile traumatize. Mi nitavumilia makesi itakuja kuniandama baadaye je huyu chali, but you sitaki apitie kwa shida yote because tulijienjoy na yeye kwa summer time.
Yeah.
Siwezi mwachilia akue shit, never.
Kwani ulikuwa Mönchengladbach by summertime?
Tulikuwa na
Yeah.
Ulikuwa MG.
aka huyu alikutukua tunalala huko kwa katendi, tunashindwa tunaelekea wapi?
Ati
Ulikuwa MG.
Eh, Colon mwambie.
call mwambie sema jamu ilikuwa call.
Mlikuwa Cologne.
Yes.
Ah, huyu tuko nazo.
Na ulimjulia wapi huyu?
Samuel.
Geoffrey.
Samuel.
Ulimjulia Geoffrey wapi sipi?
Si nikuulize wewe umemjulia nani anaitwaje kina Nina na kina nani wapi? Si ni TikTok?
Facebook.
Eh, sasa sikiza, wacha nikwambie kitu yenye unataka, najua chenye unataka kujua na ni kwa sababu gani. I will give you. Mimi Geoffrey wakati wa Summer Jam, mi nimeenda kwa sababu ya kina Teko nini na nini. You understand me? Summer Jam. Nikaenda nikajienjoy Summer Jam. Kufika Summer Jam nikapata Geoffrey. Sasa mtu unamjua hata wewe utakuwa na yeye, mtaelewana hivi na hivi na hivi.
Angalia guys, nimeumwa. Haki, kwa nini ameniuma? Nimefura, unaona?
Wewe bado tutaongea ukifika nyumbani, bado tutaongea mbona hilo.
And then
Unajua pia mimi nikifanyaga makosa unaniambia.
sasa makosa mtaniambia ni makosa gani nimefanya kukuja kuangalia Prince Indah.
Wewe nimekwambia sitakuelezea saa hizi
Kuja
Hawatakangi ukinimiti. Ah. Si mi najua hao watu wa Facebook. It's normal, enda usomee mbele mbele, it's normal.
Wewe mimi sina huyu si watu wa Facebook, huyu ni dada yangu, muulize tunajuana miaka
Ah. Sasa amekosea wapi na tumemiti na yeye huku kwa sababu cha mwaka.
wewe muulize hatujajiona mitandaoni, muulize tunajiona miaka mingapi? Si mambo
But it's okay, it may happen, but it's normal. Sasa watu hatuwezi takiana, si hata wewe.
it's not normal. It's not normal. Watu wanakuja Ulaya, mnakuja kutafuta kupigana na kufanya kazi, watu mnapigana physical. What kind of bullshit? What kind of life is that?
Lakini si mimi nimepigana, si Geoffrey ndo amepigana.
Maisha gani haya sasa? Badala mtu utafute pesa.
Lakini acha niwaambie kitu Samuel.
Tunapigana tukitafuta pesa. Samuel, wacha nikuulize, kuna pesa tumekuitisha?
Ah, ah, wewe.
Sikiza, sio hivyo.
Tunafanya kazi, tunapigana kwa vita zetu, tunalipa bili zetu. Sijaitisha Samuela.
Naongea na dada naongea na yeye, siongei na wewe
Samuel hajaongea ubaya kuhusu wewe.
Ai. Samuela, wacha nikwambie na kuheshimu, but hakuna pahali popote nimekosea huyu dada yako.
Hata sijasema umemkosea, sijasema
Hivyo tu. But nile mnajifanyanga mnapeana advice ya kisasa.
Lakini huyu ni dada yangu miaka mingi, muulize.
Nani, wacha nikwambie, mimi nakurespect because you respect ile siku ya Summer Jam.
Na mimi nikifanya makosa pia
Unajua mimi nimefanya watu wame huyu Chalia ametukosea, si tulikuwa tumemfukuza. Tulikuwa tumemfukuza, amening'ata, it's okay, ameniuma. But kuuma sio kukufa, ati sijakufa.
No, you know, people they just see it.
Haina shida kama ni ukimwi amenipea, it's okay.
Hawajui chenye kimefanyika.
Hawajui. Sasa kwa nini sasa hivi wanaingililia?
Hawajui.
Let me ask you sasa, for example, God forbid, eh?
Watu wanaongea. Yes. Yeah.
For example, God forbid, I don't want anything bad to happen to that boy.
Yeah. Okay.
Akikufa, unajua sasa ni pombe pengine ziko kwa nini?
Si akufe.
Unajua mtabaki na memory.
Urongo.
Akufe kabisa.
Samuela, mimi nimekuja jana kwa Geoffrey. Nisikize. Nilikuwa najua kitu itauma watu wengi. Mimi nimekuja jana kwa Geoffrey kwa sababu tunaenda kwa Prince Indah. Geoffrey ananiambia Zibi, si ukuje tuende kwa Prince Indah. Nikamwambia okay, nitakuja. Mimi sijaifika Berlin. Nitakuja Berlin tuende kwa Prince Indah. Akaniambia okay, Zibi kuja. Nikamwambia sawa. Mimi nimetoka kazini, nimefanya kazi kazini mpaka saa 8 mchana. Nikabook ticket yangu nikakuja kwa Geoffrey. Sijakuja kwa Geoffrey ati nataka propaganda. Nimekuja kwa Geoffrey kwa sababu Geoffrey tulikuwa na yeye Summer Jam, akanipenda, mi nikampenda. Do you understand me?
Ulipenda vibe zake.
Yes, naye akapenda vibe zangu na tukakaa mpaka venye nilitoka, akaniambia Zibi nitakumiss. Nikamwambia nitakuja tu Berlin siku moja. Sasa juzi juzi naongea Geoffrey akaniambia, nikamwambia Geoffrey sikuje kwangu nitembelee, akaniambia Zipi kuna Prince Indah si ukuje. Nikamwambia Geoffrey lini? Akaniambia Saturday. Nikamwambia nitakuwa na free. Nikamwambia basi Geoffrey mimi nakuja. Mimi nimetoka kazini jana saa 8 na nikachukua tugu nikakuja kwa Geoffrey. Nimekuja kwa Geoffrey kwa sababu nataka kuona huyo Prince Indah na vibe. Sijakuja na mambo mengi na niko tu hoite Saturday na Sunday, Monday lazima niende kazini.
Yeah.
Do you understand me?
Nani nichukulie hizo bia kwa mlango, chukua, chukua.
Nimekuja kwa
Chukua, tumebaiwa kitu na gift.
Mko wawili peke yake.
hawezi kiza.
Tuko si wawili.
Tuko peke yetu kutoka jana.
Si tumeshinda hivi peke yetu, tunakunywa.
Samuela,
Huyu mwenye amekuja kutuuma ni mung'ato tu.
huyu jamaa amekuja tu hivi. Geoffrey wajua ni mtu ana wivu.
Haki yake kamenigeuka. Wote
Mbona nasikia ni ana wivu sijui nini nini.
ako na wivu.
Geoffrey hakumpenda uchali venye alikuja na mimi siwajui. Umenielewa? Mimi sijui shida zao ni nini, lakini wamepigana. Samuela, mimi nimekaa hapa.
Wameniuma. Samuela, it's okay, nimeshaumwa sasa tufanye nini tujiue?
Mimi nimekaa niangalia na kila vita ya watu wawili.
Samuela, tusamee, tumeshaumwa. Mimi ndio nimeumwa. Huyu hajaumwa. Tusamee, it's normal tu.
Mimi nimekuja hapa.
Lakini unajua mwambie Geoffrey aende hospitali.
Siendi hospitali hiyo inasi.
Kwa nini human bites si nzuri?
Ule amening'ata kweli kweli, amening'ata huko chini karibu nikufe.
Geoffrey, wewe Geoffrey. Geoffrey.
Sasa Samuela, kosa langu ni gani? Tu niambie.
Sasa nani, siwezi enda hospitali sasa hivi, naenda out.
Tutaongea, nimekwambia. Geoffrey, unajua unafaa uende hospitali.
Mimi kosa langu ni kuja kutembelea Geoffrey.
Amening'ata hapa na
Who is not my type.
Tutaongea kesho.
Oh. Hakuna kitu mimi nimekosea Samuela.
alafu nafura kwa mkono, ona vile nafura.
Hakuna kitu tunaongea kesho. Hakuna kitu tunaongea kesho, sitaki. Kwa sababu
Ikifika lini nitaku
Alafu Samuela, kwa nini nafura hivi?
sijafanya,
Ni huyu ameniuma.
mimi sijafanya makosa yoyote.
Ndio ninakwambia Geoffrey, mwambie Geoffrey. Geoffrey, nenda ka nini, human bites is not good. Nenda katreatiwe.
Na mimi hakuna kitu mimi na wewe tutaongea kesho ati kwa sababu ya nini?
Nenda hospitali.
Mimi nimekuja nikuja kwa Prince Indah na sijachukua hoteli, nimekuja kwa Geoffrey.
Guys, nimeng'aa.
Geoffrey namjua. So mimi makosa yangu ni gani?
Aya, mimi msilete kama
Kumjua. So ndio makosa.
Geoffrey,
We all need one another.
Hapana,
kindly go. I will do it. I will help.
No, we all need one another.
I will help out. Just go to the hospital.
Hakuna kitu hata
I will.
Alafu I'm tired, I can't go right now.
mimi nitapigia simu tuongee na wewe.
No, no, no.
We all
Use Uber. I'll pay it for you. Just go and get the anti-tetanus.
I put nimeweka nini lemon.
sawa.
No, it can't help.
Nani Samuela?
I'm a medic.
Niweke lemon, lemon itanisaidia. Mtu akisingaa ng'atwa.
Jesus, you're not even a doctor.
Niweke lemon. Nisaidie
Geoffrey, I'm helping you.
Lemon.
Go to the hospital.
Lemon,
I'll pay you Uber. Geoffrey, come on.
Napeleka brother rehab. So hakuna kitu mbaya.
Because the other guy also is in danger because we don't know if his teeth is infected, if he's a career, it's dangerous.
No,
We're just trying to protect Geoffrey to be safe.
Change 2 days mi nimekuja
Yeah.
Me, I'm tired.
jana na kesho naenda na Geoffrey si mbaya, mtasema ati Geoffrey ni mbaya, so mtaniambia ati
I'm going home.
Geoffrey, please. Anti-tetanus doesn't matter whether you're drunk or not, but just go for anti-tetanus, Geoffrey. I'll pay your Uber to the hospital.
Tetanus Germany inakuanga.
I know myself.
Germany, they don't do that.
Nimekuja tu juu niko Berlin, Abdul na bibi yake wako huko, nimekuja so
Alafu huyo chali anakaa kuna uki.
Thank you.
uchali
Respect.
You see where he catch it me?
also si hivyo venye mnachukulia.
You see?
Polisi wamekuja hapa wengi kama 10 na
They came 10 police nini cars.
wakaniuliza ilikuwaje, nikamwambia mimi wanaume wawili wanapigana, mimi nitaingilia ndani yao wanaume.
Sisi what I can do, me I'm tired.
Samuel anaweza kupata
I want you to go to the hospital right now. You need an anti-tetanus injection. I'll stand in with you. I promise.
yeah.
Let's go.
I'm scared. I can't go there.
Ulipanga vita
No, you don't have to be scared because we don't know the status of the other guy.
au kupangia vita, kuja hapa nda
We don't know. So I need you to be safe. Don't worry about anything. Let's get going.
God will protect me.
vita imetokea.
Please, Geoffrey, listen to me.
Me, I was not in.
It's about your health. Everybody's worried.
Wamepigana wenyewe, wakapigana wakapigana.
After your safety, then you can continue with everything you're doing. Even if you want to fight, if you want more tea, it's okay. But right now, your health matters. Kindly.
Yes, mimi sikuwaingilia, lakini nilipoona imebaki imekuwa mbaya, nikazima TikTok.
Mungu, when you trust God, nothing else. Mi siendi hospitali, mi nimechoka.
Kwani before
I'll be with you, Geoffrey. Don't worry.
When I go
Geoffrey
It's nothing.
hospital, I can't go party.
alikuwa live Samuel
Unaona hao polisi kivitu wameniachia hapa, ati unapuliza hivi.
alikuwa live mpaka walipopigana. Geoffrey alikuwa live mpaka
For what now? What's that for?
You see what they give me?
After doing that alcohol?
You do.
Tena akarudi tena live bado inaendelea, na mimi nikaimulika,
This stupid police.
Okay, you can use that. Carry that with you along to the hospital.
You see they give me to do things.
Let's go.
You see?
wakapigana wakapigana. Mimi nilikuwa nimekaa hapo na vuta sigara yangu hapo kwa dirisha na waangalia venye wanapigana,
Ona polisi vitu wamenipea. Angalia na polisi ati ni alcoholic.
niliwaangalia venye wanapigana because me I know
Ah.
Oh my God, Geoffrey.
wakapigana wakang'atana,
Okay, how about your friend? Is she willing to take you to the hospital?
Me, I can't go hospital now. They will put me in the, until tomorrow. I don't want.
No, it's just an injection, Geoffrey. It's an injection.
No, I will go after tomorrow.
We are saving your life. We're trying to save your life.
It's okay. It's okay. God will protect me.
nini no, Geoffrey
Oh my God, Geoffrey, please. We have night shifts.
I can't enter.
Let's go.
Na yote.
I know they, oh, me, I don't want to go there.
kijana ameenda ah, atajua mwenyewe,
Chakula ni baki. Ndio ni bombi.
Na nini niende
lakini
Thank you.
hiyo hospitali
Samuel, polisi wamekuja hapa kama
Okay, do you have some urgent care around you? Urgent care,
Unajua polisi huku when it comes
tomorrow, Monday.
like yeah, like small clinics around you.
Go back.
You can still go there. I mean, it's all good.
wamekuja tu hapa siku mbili, nimekuja jana
My dear, it's okay. It's okay for me. It's okay. I don't care. I'm tired even life.
I don't want you to sleep like this. You don't need to stay like this, Geoffrey, please.
It's okay.
venye Geoffrey anasema.
It's okay, Sisi. I love you, my darling.
Samuela, mbona wanajifanya
Don't
No, I'll pay for everything. Let's go, Geoffrey. I just care about your,
me, I enjoy about life of people. I don't enjoy my life. You know that.
wamechukua mpaka Ausweis na wengine wakaanza
but your life is important. It is important.
For me, for me,
It is important. It is important.
for me.
hawa ni wanaume. Kijana amekuja na Geoffrey akamwambia aende kwake, kijana akawa hataki kwenda, ikakuwa rabsha rabsha, wanaume wakaanza kupigana. Sasa wanaume wawili wakipigana, nataka mimi niingilie ndani. Nikamwambia mimi sikuingilia ndani, nilikuwa nawaangalia venye wanapigana.
Sasa mwanaume wako amekuja kumtembelea Geoffrey.
Imagine, hata mimi sijui kwa nini wamekosana.
No, it means they are friends.
Yes, sijui kwa nini wamepigana, sikudanganya Samuel, mimi sijui, lakini wao wenyewe wawili wanajua kwa nini wamepigana. Mimi sijui.
I don't know. Huyu kijana
Kwani hao watu wanasema niende hospitali kwa nini?
Juu kama kuna ukimwi,
Eh, hiyo hapana kuwa ni mbaya.
yaani pengine na kuna ukimwi na wewe hauna ukimwi, akubadilishe akupatie ukimwi.
Hata apart from ukimwi kuna magonjwa huwa si vizuri, huwa si
So ukienda OC wata nini, watakinga hizo vitu.
atakudunga masindano huko, atakupatia dawa.
Yeah, ya kukinga hizo vitu.
But nitaenda party saa ngapi?
Hata hiyo ukimwi and many other disease.
Nitaenda Monday.
Ataenda maji. Alafu nimeshaambiwa tu na hao watu wako hapa niondoke saa hii saa 2, saa 4.
Watu gani wamekwambia uondoke?
Si security usajua ama ni nyamaza tu.
Ni ukinyamaza hakuna shida. But unaenda out.
Ama si kwende kushane kitu, kwende kulale shikani.
Utanipeleka hiyo out.
Watu unaniambiaje sana?
Enda kwende kushane hoteli.
Mi naenda kesho nyumbani. Ah, mi naweza kwenda
Geoffrey, Geoffrey, Ekimoni. Kinyume nyume. Huyu jamaa amefocus na shingo. Hebu nione. Aki amefocus na shingo kabisa. Hebu fanya hivi nione Kimoni.
Utaenda akijiua.
nyumbani saa hii. Nimekuja kwa sababu
Hebu nione alikuwa kwani ni vampire alikuwa anakuuma nini kwa nini?
Shika hivi.
sama everything is okay.
Huku na huku ameniuma huku kando kando.
So hizi vitu
Kwani ni mtu wa TikTok? Mbona anafocus na shingo?
Alafu ona huku akashika mkono. We, unaona?
zimefanyika.
Ama si ukachukua hoteli.
Akauma.
Hoteli.
Uoni?
Lile ile hoteli ya kazi gani? Ikienda wapi? Si mimi nenda
Kwani hapo ni kama alikuwa anataka kwenda kung'ata matiti.
Sasa nitafanya.
Sasa security wanakwambia utoke.
ilifika saa
Fanya hivi, chukua nini? Chukua Colgate upake hapo kwa hiyo mkono.
10.
Kama kuna Colgate.
Inaweza nisaidia.
Eh, ama uko si bia kama uko na nini inaitwa aje?
Mi sitaki kwenda hospitali, nimechoka akira.
Hii pombe hii vodka ama whisky. Paka paka tu hapo. Alafu hiyo story ya hospitali achana nayo.
Wacha tu. Mi siendi hospitali jamani.
Okay.
Usiende, usiende, usiende Geoffrey, unaenda hospitali kufanya?
Mwefe ndio huyo ananiambia niende hospitali.
Ah, hakuna kitu. Ah, hakuna kitu. Ah, hakuna kitu.
Fa, ni kuumwa ni normal, ni kama umeng'atwa.
Oka. Oka.
Kuumwa ni normal.
But nani amening'ata huku karibu aniue huko chini na we huko nisaidia angeniua.
Kung'atwa. Utarudia tena?
Nikusaidie mimi mwanaume, nisaidie vijana wanaume.
So ningekufa sahii nikuwe maiti.
Ah, fuck yourself.
Haki isiweka mama, hata wewe ungechukuliwa.
Me, I don't care. Wanaume wanapigana mimi nitetee.
Basi wewe kufa.
Mimi naenda kwangu huko.
Hata mkufe huko kwa njia, mimi kuniletea. Huyu pesa yako hawezi kusaidia kwa unanyongwa.
Ati wanaume wanapigana ndio
Umenyongwa.
Huyu ameninyonga huko chini ananing'ata na mimi nimeanguka na very good sina kufa.
Na bwana Geoffrey, we kazi yote unashinda kupigwa.
Mohamed, Mohamed, wacha nikwambie. Huyu sasa, yani anaona kabisa nimeng'atwa huko chini. Bali anaanza kushikilia mtu.
Yaani huyu alikuwa kazi yake kurekodi.
Okay.
Because najua,
Ah,
Okay.
lakini si ndio kumbe moja.
Okay, sigara. I 30 Minute sigara.
Hiyo
Alles.
Umekujua tena?
Is happen.
Umekujua tena?
mimi nimewaangalia kidogo moja.
Okay, super.
Huyu jamaa alifocus na shingo guys.
Karibu.
Ni TikTok huyu jamaa.
Kama bibi yangu anapigwa.
We, karibu nikufe.
Kunaenda sasa polisi wamesema Geoffrey.
Jana alikuwa mbaya.
Wamechukua mouse watatuma mabili.
Toka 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 toka.
Oh, huko kwenu mkipigana ampeleka ndani.
Ah, tunatumiwanga mabili.
Baadaye tukampeleka akaenda akanyondoa nywele.
Au kwa ni kuzuri na ukipiga bibi
Hata bibi ni mabili utatumiwa kwenye unaenda.
huko ndo kuzuri, huko ndo nataka nikuje. Unajua kama ni huko US mngekuwa huyo mmoja angekuwa yuko ndani, wewe ungekuwa ndani zaidi.
Huku sasa si tunaachangwa tuuane.
Haya, sikiza.
Sasa hiyo wametuachia huyu bibi na
Hai.
Wakupeleke
huyo bibi.
Aki nimependa Germany kabisa guys, nimependa Germany. Aki nimependa Germany kabisa.
Alafu ona zile vitu za pombe wenye ameniachia.
Ile toka alcohol blow.
Eh,
Wakapiga
Jamani kuzuri guys.
kama alivyo
Sijui niende huko nikatandikage wanawake huko na mashoga.
gani?
Mimi sitakuuma.
Alafu na mimi vile wameniona nikawaambia mimi nimesoma na Steve Nice wakaniacha.
Wakasemaje?
Nimesema mimi natomanga na Steve Nice Pilot.
Ah.
Angalia damu kwa miguu. Angalia damu kwa miguu.
Hebu nione.
Mwagika.
Ya wapi hiyo nini ya wapi?
Ah, mimi mambo
Oh my God. Ni sasa imetoka wapi hiyo damu?
Si nimegonga ule kitu chuma kwa shingo. Si ameiwekea mapaipu akipelekwa hospitali.
Geoffrey ako
Alikuwa amefaint.
Basi Geoffrey ana makosa kama alikuwa amerudia lia.
Eh,
Kwani ulimgonga wapi?
tena kuna makosa.
hapa.
Ah, Geoffrey umemuua. Mtu agongaki huko, mtu anagonga kwa mkono.
But wamemwekea mapaipu atapumua after 2 days.
Yesu ni mali mtu ananiambia toka toka.
Ulimgonga wapi?
Wameniambia ataamuka after 2 days. Nimeambiwa na polisi.
Umeambiwa cha
What?
Wameniambia ataamuka, wameniambia it's normal mtu akigongwa hapo anafaa kulala siku hapa.
Ulimgonga wapi Geoffrey bwana? Na damu imetoka wapi?
Umepasuka hapa.
Huku kwa shingo.
Yeye amepasuka yeye.
Nani simuniache, nimemgonga.
Geoffrey, damu imetoka wapi?
Ngoja Geoffrey, umemgonga nini ya wapi?
Nimemgonga kwa mkundu, niache.
Hii damu mimi sijui mtu ameuliza damu imetoka. Mimi ni mwanadamu
Sasa ameenda hosi ama ameachiwa?
damu chini
Amepelekwa na ambulance, polisi wakakuja hapa wakanichunguza, wakasearch nyumba mzima kama niko na visu.
na mtoto alianguka kwa hii meza akakatika pa.
Eh.
Alafu wameniambia mimi Geoffrey, mimi ni muuaji.
Alianguka kwa hii meza ile
What? Usirudie tena.
Ai, mimi najali. Si wamekuja kunichokoza. Ai, sijaenda kwa mtu. Yeye ndiye amekuja kwangu. It's normal.
Ni jirani yako ama?
Huku hata ukiwa mtu kwako, ni yeye ndiye amekuja kwangu, sijaenda kwake.
What?
Alafu mnaambia ati zipi?
Ni yeye ndiye amekuja kwangu.
Nataka niwapigie simu.
Mimi asiniletee. Akufe huko nichanga sanduku yake ninunue 50,000.
Ola, just was
So amewekwa hizo mapipe za ku nini na kitu imewekwa hapo kama gas.
Eh, hapa ingine zikaingizwa hapa akapotobolewa hapa dakika 2 mimi sijui.
kuja. Nilisema kwa Samola siendi, lakini kwa juu
Ati
Amewekewa hapa moja kwa shingo akaingizwa hivi dakika 2 hapa hapa nikiwa nimefungwa pingu.
mimi sina makosa, hata sita wananipigia simu wakio.
Nilikuwa nimefungwa pingu za nyuma.
Sisi, what is that? Hiyo ya kutobolewa hapo kwa shingo ni nini? Si huyo mtu ameshamuua kia Mungu.
Ah, amewekewa ile hivi kwa maji.
Na uliona oh,
I need him to do a little first aid on himself as he keeps talking to us. What do you think, Raf?
lakini
So you need to take salt and warm water, please, because eventually you need anti-tetanus injection tomorrow morning.
is a kiss, is a kiss, is no, huyu ako na tetanus, huyu hata ndio dawa tetanus, huyu ana ya tetanus, huyu mwenyewe ni tetanus tosha.
No, I'm a medical, my dear.
Achana yeye.
I'm not lying.
No, Joffrey is the owner of the tetanus company.
But what would you advise him? You're lying to him about toothpaste. I think it's only salt and warm water that can help for now, since he doesn't want to go to the hospital.
Alcohol, alcohol, yeah, warm water, yeah. But he's a Kisii. No, Kisiis don't go to hospitals, my friend.
But okay, so where can he find anti-tetanus injection right now?
He is a tetanus. He is also he is
He's a tetanus.
a tetanus himself. He's a tetanus. Don't you see him? He's a tetanus himself. Huyu ni tetanus mwenyewe. Wewe unaona mtu anagonga mtu, unaona mtu anagongana hivyo na ajali, si ni tetanus tayari huyu?
We just care about him.
Ingekuwa ni hapa Amerika, ingekuwa nimebabaika, ingekuwa mikojo imeshatoka huku kote. Haki ya Mungu nafungwa vibaya. Yaani nimependa Germany by the way guys, nimependa Germany. What?
Polisi wamekuja gari 10.
Hapa waajiliwi Geoffrey, na ingekuwa saizi hata hiyo kesi haijaisha hapo bado tu umepuliwa kando, nyumba ingekuwa imeflip.
Ai. Huku wamewaambia kwa nini umeuma huyu mwenzako, unogozi ameniuma, unaona?
Nyumba ingekuwa imeflipiwa.
Halo, si ameni cut off. Cut me, I cut you.
Ndio kwani hamjui kupigana ngumi? Geoffrey, hamjui kupigana mangumi?
Yaani wacha kuanza kuvaa kitu kiniuma kwa matako.
Hebu amekupa kwa matako pia.
Guys, na nini kama ameingishwa kitu hapa nyuma kwa nini? So sisi
Yeah.
You know, mtu nini?
If you care about Geoffrey, really, he needs anti-tetanus.
I don't fucking care. I don't fucking care. Why should I care?
Raf Muli, because it's not happening to you. For real.
It has happened to me many times. Tetanus kazi gani wewe nawe?
I'm serious.
Tapiga nduru hapa tu bure. Hawa tulia, hawa watu wataanza kuambia drop drop drop. Tulia.
Lakini taratibu
Okay.
Kaa hapo, mambo ya advice zako za medical ulisoma peke yako shule. Sisi hatujui hizo mambo tetanus. Tetanus hakuna tena duniani, iliisha.
See, we are here. Raf Muli, I'm here with you.
Iliisha.
You know where I am. I'm here.
I know where you are. By the way, mbona hujanitumia pesa nini?
Yeah.
Pesa ya lunch
na chali yake. So
302, chukua haraka haraka basi na kabla ufike 302 579 196 1962.
Pardon? Pardon? Pardon?
No, no,
30 302
What did you say?
no.
kwako we kama one week
302 579 1962 kwa kasha hapa haraka haraka.
No, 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 no.
Tetanus ni huko Germany.
No.
nitakuja kwa Joe.
Huyo atatuua.
And vile tumekuwa naye wapi?
Wewe unangoja, yeah, send me. Wewe unangoja mambo ya tetanus, Jeffrey alisikia mambo ya tetanus. Huyu si alipiga mama nini?
Ah, wewe nikija kwako siku moja utaniambia siku wazi.
Naomi kwa chapati hiyo kitu ya kukanda chapati Geoffrey anafaa kutolewa kwa hiyo nyumba. Si nzuri by the way.
Kwenda feli mimi najali.
Yeah, but
Nimemgonga alafu nikakificha. Mimi unajua.
Hebu nione vile kilikuwa kinakaa. Hebu nione. Iko wapi?
Nimekiweka pahali pengine, polisi wameikitafuta kwa nyumba wakakosa.
Hebu nikione ndio nikwambie ndio kitupe, endo uchukue gloves uchukue ukitupe.
Ah, hakuna hapa, nimemgonga na ile kitu ya nini ya
We sema ilikuwa self defense.
amburera, nimemgonga ile kitu ya chapa ya nini ya ambulance
Mwavuli.
ya hiyo
Lakini hiyo kitu utoe hapo, utoe hapo.
hiyo kitu polisi wameinua vitanda.
Maana
Huyo anaenda kuambia no, isi chapati, anawaambia kidingi, wanamwambia we, kwa nini unatudanganya?
Nyuma hivi
Unajua amegeuka huyu demu, wakachukua zoezi yake,
migongwa na nyuma huwa ni very easy kukufa.
si akufe,
inanihusu mimi. Mimi hakuna kitu inanihusu.
Ah, usiseme inakuhusu. Unajua that is someone, yani
wacha akufe, tumuzike kama zako. Ai,
Samuela, wewe ukutane na watu wanapigana wanaume, unaingilia hiyo vita ya kazi gani?
anajua kwa huwezi ungeweza that's what ungeweza.
Eh, sasa
mabeste wangu amefika Berlin, wacha niende.
Otherwise ndio ungeenda rushwa huko kwa hiyo meza
so ukiona wanaume wanapigana waache, hata bwana
Hi baby, mmefika Berlin. Huyu Queen amefika Berlin. Queen uko wapi baby?
wewe, wacha nikukate, hata umenichokesha.
Wewe ndivyo mabeste. Uko wapi baby? Nimeuliwa,
Si ndio nimepata habari saa hii ati
nimegongwa chuma kwa mgongo.
umeumwa. Si aki si wa, nini si uende ume nini enda OC sasa.
Ndiye ndio si
Enda OC.
siendi.
Lakini uende basi emergency apoteke not for
Nitaenda Monday. Sio sasa.
ni mbali. Mtu hawezi ngoja mpaka Monday. Inakwanga ni vizuri uende within 24 hours.
Nimemeza ile matembe ya kuzuia maumivu. Mi sina nguvu, mi niende hospitali sahii, nitawekwa mpaka
Wa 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 wa. Kai hadi Monday hapana. Watu wamesema hadi Monday hapana.
sasa. Nifanye
By the way, si health yako ni muhimu. Health yako ni muhimu kuliko anything, hata kujienjoy. Enda tu hosi. Huwezi umjui
nyie hamjafika jamani, ama
tumefika, lakini sasa ya. Si tu nini twende hosi.
mi wacha niwaache basi.
Na, si hivyo, ni health ni muhimu Geoffrey, kwa sababu sasa wewe saa hii haujui kenye huwezi make
Nishatibiwa, nimedungwa shindano, ambulance imekuja hapa. Kila mtu ananiruka juu ya hospitali. Siendi.
Kwani unamjua huyo kijana? Ulikuwa unamjua?
Eh, si ni chali yangu.
Kama ni chali yako hakuna shida.
Geoffrey Celebrity. Ni nini mbaya naambiwa huku na comment? Naambiwa ati sijui mmepigana.
Na nani?
Huyu ni Rachel.
Watu ni waongo.
We comment section mnanidanganya, mnanidanganya.
Rachel, eh?
Kumbe amenidanganya.
Nimepigana na nani? Aki watu ni waongo.
Wananiambia sijui umepigana na nani. Ni uongo. Aki comment section mnaweza tugonganisha. Ni ukweli. Ni ukweli.
But, okay.
Uko sawa?
Si mimi niko sawa na kunywa bia.
Ah, Geoffrey, Geoffrey, unajua unakwanga ndugu yangu, umepigana na nani?
Si mimi nakunywa bia.
Umepigana na nani? Niambie tu umepigana na nani?
Mimi sijapigana na mtu. Kwani kuna shida?
Comment section mbona mna ati ameumwa? Umeumwa wapi Geoffrey?
Wapi? Ukiniangalia hivi nimeumwa wapi my dear? We,
Wananidanganya.
wanakuchezea, wanapenda nikuwe na mabeste wenyewe. Si unajua mi nakanga tu dunia yangu. Watu wanataka nitese.
Oh. Ah, we Geoffrey anakunywa bia zake na nyinyi mnaniambia hapa ati amepigana. Amepigana saa ngapi? Ati wanasema umeumwa.
Angalia mpaka maua
Ah, ulipata maua. Hanswa sasa.
Nimeleta mpaka maua.
Na mbona wanasema umepigana?
Na nani? Eh, wa Kenya.
Comment section. Hebu niambie amepigana na nani? Angalia kwa Ankush. Oh, iko kwa recording. Niko poa Answa. Geoffrey wacha ni confirm. Mbona unanidanganya bro? Kuna wewe unanifichanga kitu kweli?
Sasa mimi nimepigana wewe.
Wacha kwanza niangalie.
Mimi nime
Wacha niangalie Ankush. Ankush.
Akiwa Kenya.
Ankush blogger.
Niko na wao na wewe umekuja hapo umeongeleza polisi aje?
Sasa mimi nilijua mtapigana. Ni mambo ya polisi wenye imekuwa, ni mambo ya polisi hao ndio wanaume wanapigana.
Geoffrey si ndio hii unanidanganya?
Mimi nitawaingilia vipi? Ati wanaume wawili wanapigana afu mimi mwanamke niingie ndani yake niko na wazimu.
Ah, Geoffrey.
Mimi niko na wazimu ningekuwa vita ya wanaume wawili.
Hiyo kitu ya mchana ilikuwa jokes.
Kuna wazimu.
Okay, nimeua.
Oh, ilikuwa mchana.
So what?
Ati umeua?
It's your problem, it's not my problem.
So usinikaribie sana kama because nimekuwa na mkono ya kuua.
Ah,
Wewe unataka ati nikutetee kwa vita, unapigana na mwanamume mwingine, mimi mwanamke nikutetee na kutetea aje?
Huyu mwanamke hawezi kutetea.
asi ni 10 minutes ago.
Nikutetee vipi?
Huyo ameposti kitu ya 3 days.
Mwite anasema nini guys?
Ilikuwa joke, ilikuwa sasa content.
Wewe.
Mwite amesema nini guys?
Natafuta kibiriti changu.
Hey, Geoffrey, unanidanganya umepigana.
Wapi? Wewe unaona kwa nini kuna pande nimeumizwa hapa?
Nipe hiyo kifunguo. Unaona vile ameniuma? Na wewe fikiri dakika 2.
Umeumwa. Hebu nione umeumwa
Jeffrey Star, mimi nifanyeje?
Unijui.
hapa.
Mimi nifanyeje?
Panga vitu
Wapi?
Umeumwa hapa.
zako. Mimi ni hatari. Unaona vile ameniuma?
Wakenya wapi?
Unaona?
Unaonyeshana umeumwa wewe, wacha kunidanganya.
Jeffrey, calm down, baby.
Unaona vile ameniuma?
Ilikuwa ile ya kufunika.
Wote polisi wakuja.
It's okay, baby, come.
47 minutes ago.
Come to me. Just cool down. Baby, just cool down. Njoo.
Hebu nione mali wamekuuma.
Dali unakuja
Umeenda OC
Wapi?
wote ndo hao. Ongojea polisi wamekuja. Just wait.
Okay.
na umebeba ile kitu ya chapo.
Unaona vile ameniuma? Wewe toka. Toka nikurudia nakurudia pale viatu. Sawa unajipata pale pale.
Guy,
Jeffrey, mko na kelele kijana.
are you okay?
Huyu kijana.
Uko sawa Geoffrey? Hebu nisiendelee. Uko sawa?
Si niko sawa.
Ameumwa shingo. Hebu nione shingo.
Wapi? Wachana na watu
Hebu nione. Ah, Geoffrey, wacha kunidanganya. Niambie tu ukweli. Kwani tumefikishana hapo?
Recho, niko sawa.
Oh, ka uko sawa ni sawa. Ai, ebu hapa kwa mkono ka umeumwa ukweli. Ameumwa place tatu. Tatu wapi? Shingo? Kichwa, shingo na mkono. Guy.
Okay, yuko hadi nipandishe huku hivi.
Kwani mwenye alikuwa anakuuma ni vampire?
Sijui ni nani. Hadi pandishe haka. Mi nimeona nani yake simuka na maneno.
Ama ukumbuki umepigana?
Mi nime nani hii si inatembea. Unasema
Ama ukumbuki umeumwa?
na nani?
Wanasema rafiki yako ndiye amekuuma.
Rafiki mgani?
Na sinaona mkiongea na mtu hapo, ni nani?
Huyu ni best yangu but hakuna kuongea.
Polisi wamemchukua. Ati opponent ako ICU. Geoffrey, umetuanga mtu na kitu ya chapo. Si ukuje ututuange huku Kenya.
Is another day to remind you guys that Germany kila mtu ako na stress yake.
Jamani, naye nyi mmechukua kikombe ya kukua mafietu.
We,
Si ukuje ututandike huku.
yani watu mnauana hivi guys, hata kama kai matanga ni lini tunakuja? Lakini guys msikuwe hivyo.
Kuja Kenya.
Sometimes kumbukeni huku tumekuja kutafuta pesa, si kuuana. Kumbukeni hiyo.
Na Geoffrey, sinasikianga mtu mkipigana majuu mtu anashikwa na anarudishwa home.
Ni shida, shida si saa hii.
Exactly.
Saa hii hakuna shida, hakuna shida saa hii.
Na wewe mbona umepigana na uko tu kwa nyumba? Mbona mjaenda polisi?
Nani? Mimi? Mi nimepigana?
Without
Mi naongea na Geoffrey. Geoffrey,
Mm.
kama mmepigana na wanasemanga majuu ukipigana ni hatia kubwa sana.
Labda kwa watu wenye wanajua hiyo mambo.
Geoffrey,
Mimi si unajua mimi najua mambo ya
Geoffrey, agenda ni moja Germany. Agenda ni moja Germany. Anyway, have a nice time guys.
Ati wamechukua documents zake.
Automatic wakichukua document unaongojea Ausweis, unaongojea nini inaitwaje? Unaongojea barua airport ya nini?
Airport. Huko airport. Eh.
Si wanataka kuli na wao wapate bills ya Germany. You don't know that?
I don't know. Si mi naishi Kenya najua aje mtu wangu.
Ni kama Kenya wanataka mtu akamatwe ndio mpate pesa ya kulipa nini.
Ehe.
So you know that?
So amechukua zako.
Ndio serikali mi usi wanachukuanga Ausweis wananipiga Strafe nalipa. It's normal kwangu. Mi niko na pesa zangu, mi sina shida, si niko na kampuni.
Na kwani alikukosea aje mpaka ona, kwani huo mtu alikukosea aje mpaka ukampiga na hiyo kitu ya chapo?
Nilifungua kampuni na sina shida. Amenikosea vibaya
Alikutusi?
vibaya,
Oh.
alafu wataangalia watanichaji pesa kidogo, najua see, I know that.
We? Kumbe ilikuwa ukweli. Pole, uko sawa lakini umeenda hosi?
Hakuna kitu amini, unaona, haina shida, sio lazima niende usi.
Si tetanus nini, si amekuuma.
It's okay, polisi wamekuja, wameona kenye amenifanyia. It's normal, huyo Chalindi atanilipa.
Na wewe si umemgonga na hiyo kitu ya chapo, hamtalipana.
Hiyo polisi watamuona nimemgonga, but watamwambia huyu alikuwa anajiprotect, ulikuwa umemng'ata, alikuwa amening'ata kwa shingo.
Yeah.
Yeah, it's normal kwa Germany.
Yeah. Hi, Pain.
Sio kama Kenya, watamwambia hii ulikuwa umemng'ata sana ndiye akakugonga. Oh, hujui polisi ya Germany.
Yeah, self defense, ndio?
Yeah, self defender.
Oh.
Nilikuwa na defend, it's normal kwa Germany.
Eh,
Si unaona vile alikuwa ameniuma.
pole. Ah,
Yeah.
na kwa shingo juu ameandika hadi kwa shingo.
Si ndio hii?
Nikitoka damu. Alikuwa amenivuta hivi halafu akanishika huku karibu aniue.
Enyewe. Hey, pole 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 pole.
Ndio maana polisi wamemwambia wewe amuka tukupeleke hospitali utibiwe alafu uende kwako.
Oh, pia hajashikwa ati ako kwa police station.
Ah. Ni Germany inakukamata inachukua dokumenti yako. Sasa tunaanza kupata mabarua mimi na yeye. It's normal kwangu. Mimi nishachoka, it's normal.
Eh, kwani ilikuwa serious? Mlikuwa walevi?
Yeye ndiye ameniua. But mi nimemgonga.
Lakini wacha nikuambie Geoffrey.
But si ati nimemgonga, nimemfuruta ndiye akagonga kitu. Mpaka polisi wakaona video kabisa.
Oh.
Kumbe ile chuma imemgonga hapa nikuvuta ndio akaumia, sijui ni kama anakufa. Sielewi ni kama anakufa. Kwani ni Waafrika na watu ni mabest wa. Kwani leo kulikuwa na harusi? Ah.
Ati ako ICU. Ako ICU? Yeah. Mbona watu wanasema ako ICU?
Sasa Rachel, mtu akiwa ICU ni kufe ama?
Ah ah.
Si yeye ndiye amenichokoza
Na alikuwa kwako?
hapa kwangu, na mimi sitaenda kwake, ni kwake ni 3 hours kuja kwangu. Alikuwa anafanya nini kwangu?
Na si ulimkaribisha kama rafiki?
Nilimkaribisha mpaka polisi wameniambia kabisa, kwa nini umekaribisha watu kama hawa? Polisi wameniambia hao hata uwaue. Jamani, unaweza ua tu mtu, it's normal.
We, hiyo ni hatia, si normal.
Hatia gani hiyo? Ni kesi, huyo ashakufa na mimi nitaendelea kupigana vita. In only 6 months nilipe Strafe, huyo ashaenda azikwe Kenya. Fuck you. Kwani mimi
Oh, ni Mkenya. Gai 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 gai.
Kenya ni maiti tu.
Lakini ndio akuja akuume hapa. Si alikuwa na target nini niko hapa hivi kudai.
Ya kuniua. Yeah.
Amaltox, thank you. Guy. Unajua angeshika tu hii kitu vizuri hapa.
But I think by asubuhi nimeambiwa by asubuhi atakuwa ameenda.
Sahi ameenda kwake.
Ameenda, atakuwa ameenda chini ya udongo. Atakuwa amewekwa mochari.
Eh, kwani ni serious hivyo?
Ya nimeua.
Alikuwa na target hiyo vein inapelekanga damu kwa brain, si ndio? Rachel, mambo
Eh, ndio mtu aku nini hapa. Hii aka kaven kanakwanga very nini sana.
Eh.
delicate. Anaweza nini, inaweza clot alafu iende clot iingie kwa brain. Wewe unaweza fikiria uko sawa, lakini unaweza kufa after a while ama ukuwe na stroke I think.
After like one month unakufa ya. Hata polisi wameniambia hapo huyu alikuwa anakuua.
Yeah.
Guy, na
Polisi
Alafu pia
ilikuwa serious.
wamenipiga.
Ui.
Yeah, alikuwa serious mpaka polisi hao wamenibaia maua ya appreciate.
Polisi ndio wamekubaia maua.
Yeah,
Ah, na polisi wa huko ni wazuri.
ilikuwa serious. Kunionyesha niko na upendo bado.
Thank you babe. Ala, wa Geoffrey, acha vita jamani, usirudishwe Kenya kaa tujamaliza ile nyumba.
Rachel, wacha tu nirudi Kenya. Sasa nafanya nini hapa? Nimechoka.
Sasa Kenya ukirudi ndio upigane hivyo, utaozea ndani. Unajua mapolisi wa Kenya hata wawezi wakubaia maua.
Eri Rachel, nikuje huko bali nakuja nakuja kwako nakimbia huko kwa hiyo hiyo tu, at least huku nimechoka peke yangu.
Eh,
Wacha tu nikuje.
rudi tu Kenya yake. Lakini Kenya ni worse, na mtu kaa wewe ni worse sana.
Eri Rachel, nikuje Kenya kuliko nikufie majuu. I'm tired. Wacha tu nikuje roho safi.
Na hii unasema tu.
Wacha Rachel nikuje, mi nakwambia, let me come back.
Mkiniachilia niendelee kusufumilia macho nitakufa. Let me come back. Eli mimi nawaambia nakufa mwili mzima kabla
But ni juu ya pombe.
Sio pombe, iwe ni usini nikuje tu nyumbani.
Aya, kuja home.
Mi ndo najua wote I'm going through, but hakuna mtu anajua. Let me go. I'm coming back. Siwezi vumilia depression majuu, never. Let me go back.
Au usilie bro, usilie. Usilie hata nimemfeel. Geoffrey usilie. Usilie Geoffrey jamani.
Unajua something I nimechoka.
Wacha heart, Geoffrey, heart. Take heart. Acha tu alie. By the way, it's not easy. Take heart. Mpe tissue. Huyu besti yake anaitwa Ako na besti yake hapo ndani.
Eh?
Heart, Geoffrey. Take heart.
Geoffrey tulia. Tulia Geoffrey.
Akienda OC, anafaa aende OC na pia anafaa kuona psychologist.
Agenda usie.
Anafaa kuongea na psychologist.
Sawa, kwa nini wanipigia wakati niko na shida?
Geoffrey, umewahi ongea na psychologist?
Queen guy.
Unafaa uende OC, ukiona daktari umwambie uweze kuongea na psychologist.
Ah, mi wacha tu
Usijifanye roho, usijifanye hardcore.
Na Geoffrey uko na Geoffrey uko guys, Geoffrey hayuko sawa walai. Hayuko sawa.
Mi nasikia tu niende Kenya nikamatwe usiku na mchana, nipelekwe tu polisi. Mi nimechoka majuu, I'm tired. But hakuna mtu anajua. Nile tu navumilia, but it's okay. Watu wajui aki majuu, mi sijui kama hii majuu ndio watu wanakujanga. Hey, mi nasikia tu kukaa home. Mzuri kitu majuu, mi sitaki.
Sorry, sorry Geoffrey, pole. Ama uko depressed?
Niko tu sawa.
Hauko sawa Geoffrey. Ama uko depressed? Uko na rafiki mwenye unaweza share na yeye hata anything hapo majuu, mwenye anaweza kukuelewa?
Rachel, niko sawa tu, but it's okay. Aki,
Hapana Geoffrey. No, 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 uko sawa.
Sina shida. Ah,
Yes, hauna shida but uko lonely sana pia uko.
sio, kuna huyu best yangu amekuja kunitembelea. Aki, nimechoka. Najaribu kufurahisha watu online, but naumia.
Ya najua. Najuanga most of watu will pretend that they are okay tukiwa kwa kamera. Na Vindi alishaenda?
Naliona hakuna masista yake, akiniacheni tu. Sitaki nani watu wajue mashida zangu.
Yeah.
It's okay.
Hauwezi taka kushare na rafiki yako hata mmoja hapo.
Sitaki.
Ama unaogopa friends pia wanaweza wakuletea maneno TikTok.
Nani, but niko tu sawa.
Simwambie niko hapa Geoffrey na wewe. Mi nakuacha ulie venye unataka.
But hata
Si mwambie Geoffrey niko hapa na wewe. Si mwambie Rachel niko na wewe.
Yeah, nasikia ukiwa na yeye but kama uko je, saa zingine kaa uko.
Rachel, niko hapa na nimekuja tu jana, nimekaa na Geoffrey hapa na vitu zote zimefanyika mbele ya macho yangu Rachel. But you know, in between two men as a woman, you cannot interfere when they are fighting. I'm a woman. You understand me, Rachel?
Yeah.
I was there. I was feeling, nimefilm kila kitu, watu wameona, mabloggers wameona kitu mahali imefika, ikabidi tu ni au shelter
Wewe usiongee vitu yenye umeona leo.
Ni au shelter inaitwa nini, nikabidi nizime live.
Hujui what I'm going through. Wachana huyu anaona vitu za online ni za leo, hajui kenye napita.
Yeah, hata sijui jina yake. Ona kitu Geoffrey ana try kusema ni maybe wewe umeona ya sahi, but kuna mob yenye anapitia yenye wewe hujui ama yenye hatujui.
We Rachel, But Rachel, wacha nikwambie mimi ni
But it's okay Rachel, mi nitajituma kabisa, nitang'ang'ana peke yangu. Najua watu hawanipendangi, hawatakangi kusikia maisha yangu, wanataka wewe, si umesikia hii ya leo nimepigana.
Rachel, Rachel, haya, umesikia Rachel, sitaki kuongea, wacha
But Geoffrey hawezi pendwa na kila mtu, ujue hivyo, huwezi pendwa na kila mtu.
Jeffrey, hutaki niongee.
Rachel, mi wacha nirudi tu Kenya, nafanya nini Europe? I'm tired. Wacha tu nirudi kabisa. Nyakwale nikamata siku moja, Jennifer nikamata siku moja, nani nikamata siku moja. Nikimaliza hizo makesi nirudi tu nikafuge makuku. I'm tired huku majuu. Sasa nafanya nini huku majuu? Nahangaika tu, mi sioni maisha, sioni walai walai, sioni maisha ya majuu. Kama kuna mtu mwingine anaweza tamani akuje majuu, kujeni majuu. Mi am tired.
I think mentally hauko poa.
Si yuko poa Rachel, sijawahi ona kuona wazazi wangu 8 years, alafu watu wanakutusi, alafu huna mwelekeo. Mi hata nimechoka. Unasikia tu kulikuwa na Kenya, ni kama umefukuzwa. Ah, mi wacha tu niende home. Wacha kesho, next week nenda huko niwaambie aki mimi nataka kurudi home. I'm tired aki majuu. 8 years hujawahi enda kwenu.
We?
Rachel, wacha nikwambie hata kabisa, hata kama natusifu watu online, mi nakuanga niko depression. 8 hujawahi ona familia yangu, hujui.
Yeah.
Mi wacha tu nirudi, hata kama ni makaratasi. I'm tired for that. Halafu hata mabesti wenye wanakuchekea wakati uko na doo, saili una doo wanakucheka.
We?
Mister.
Na unaona solution ni kukuja Kenya?
Mi nikiwa Kenya Rachel, walai nitakuwa poa. Rachel, si ati niko na shida nikiingia Kenya. Mi nitakuwa nakaa tu, mi ni mtu simple. Nitakaa kwa kale kanyumba, naingia live, watu watakuwa wananitumia hata kama ni 1,000.
Thank you, Ben.
Kwa nini kae majuu na naumia? I'm tired. Watu uko nao hapa Germany wanajifanya kabisa wana mabeste wako, but hawezi kusaidia, ni maneno tu ya
Yeah, most of watu wanasemanga watu wa majuu ampendani. I don't know why mnasemanga hivyo ampendani.
Hata Kenya Rachel hampendani, hata Kenya tu Wakenya hawapendani, iwe ni Kenya ama ni majuu, huwa hatupendani.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Finish.
But unajua at least majuu mnafaa mkuwe mnapendana juu huko si home. Huku kwetu at least uko home. Unaweza enda kuamua kwenda ushago, relax akili, urudi.
haki. Mi Rachel, wacha
But majuu mko kivyenyu.
unajua Rachel, ningekuwa Kenya si ningekuwa nakuja kwako natulia siku moja siku mbili.
Hawapendani.
Mi am tired.
Ya kweli.
Mi hata nasikia tu kuenda tu nyumbani. I'm tired.
Rachel, Rachel, sikiza, kuna one, two,
Yeah.
Wacha tu niende.
three, Rachel, kuna one, two, three people they know me.
Geoffrey, Geoffrey,
Rachel, unasikia Rachel?
Niambie Shiro wake nimechoka.
Wait, wacha niongee na Rachel.
Hapana, ongojea Shiro ananiongelesha.
Kuna one, two,
Oh, yeah. Geoffrey, my baby, my shirt, please, please, nimejionea it's too much na najua vile una feel right now.
Yaani wakati wa shida ndio watu wanakuletea shida na uokoki.
Just I know, but at least Mungu na yeye alali ni kwako, so you are already protected because ni kama amekuattack kwako, but usifanye vituko zingine. Mi hata naona usiende hiyo party leo, urelax tu, hizo ni manuks zishaanza kwa mbali.
Hatuendi.
Sio nasikia hata nirudi kakae tu hata kwako na mimi nimechoka akijamani.
Najua mtu wangu, lakini makaratasi ya Germany nayo lazima ubebe Kenya. Kenya utaenda na utakaa, Uwezi enda tu hivyo.
Yeah, sasa. Haita.
Akiti yasi yake Mungu anionee huruma. Mimi nimechoka.
Ah, ah. Ui Geoffrey, unajua ukilia, unajua sipendi kupanda live. Nimeona ukilia nikasema sasa is too much. Nimeona comment section. Sipendi.
Sino napitia magumu, ni ile tu najituliti, najifanya mgumu.
Yes. Poa.
Lakini mbona umekataa kukimbia hosi Geoffrey? Unajua hizi bakteria
Poa.
Sino wacha tu nikae, sitakwenda.
inaweza kuwa.
Hata akiniuma hata niume kama panya, mimi siwezi. Nimechoka.
Aki Mungu asaidie, akiumalizane nini uende home. Ukarelax tu nyumbani kidogo.
Ako wapi? Eh, ako wapi?
Pole aki mtu wangu, pole. I wish ningekuwa hapo saa hii. Pole. Nimeona pole sana.
Ako wapi? Ako live ama wapi?
Una target mabeste wako alafu wakuje alafu wanakuuma kama nyoka.
Geoffrey, imagine sasa imefika unapigiwa kwako. Unakumbuka ile ya klabu Kigongo vile na from nowhere.
Ai,
Sasa imagine
Huyu ameniambia anakuja, amelikuwa ameniambia anakuja hii ya Brazil, nikamwambia okay, si unaweza kuja kwangu.
hebu acha nimtafute. Okay, sawa.
Geoffrey, ukumbuki siku ile ulikuwa umeanza kukaa peke yako, ulikuwa tu sawa, unacheza game zako. Sasa angalia, ukikaribisha watu ndio maneno zinatoka. Sasa wangekuua hapo tukiona live. It was not easy to watch it. Nitakuja soon, nitaangalia ticket kesho nikam. Pole my dear, pole. Aki it's not kai. Geoffrey.
Mimi wacha tu niende Kasura, nitatulia huko, mie huko sioni.
Najua but bado Geoffrey must ubebe karatasi yako. Pia Kenya unaweza fika after miezi 3 ushachoka unataka kurudi Germany. Kenya utaenda tu, huwezi survive hiyo 7 years alafu sasa urudi tu hivyo bila karatasi, nayo hiyo iendi. And that's why I always tell you, kazana tu, tukazane, ufike hiyo, ushike hiyo kitabu uende Kenya hata 3 months, but unajua unaweza rudi Ujero.
Yeah, kwani sahii haezi kuja ama kuna paperwork anafaa afanye?
Kuna paperworks, saizi anaweza travel but sasa kurudi inaweza kuwa like denial, unaona? So afadhali aendage Kenya siku ile atapigiwa muhuri yake pap, visa yake vizuri ya kutravel all over. Hapa Europe anaweza enda, hakuna mahali hawezi enda, but Kenya sasa inakuwa different. Geoffrey, jipe moyo.
Okay, sasa atasaidika aje? 'Cause mi naona nani anaitwaje, Geoffrey ako depressed.
Na ana miss home. Aki Geoffrey ana miss. Rachel, si unaona siku ile nilikuwa Kenya hata sikuenda mahali, but I made sure nilienda kuona wazazi wa Geoffrey cause najua vile ana miss kwao, ana miss family.
Anatamani home.
Huku usipoenda Kenya Rachel unaweza kuruka. Hata Geoffrey mnamuonaga ana nguvu sana. Mi mwenyewe nimekaa long hapa na every year for the last 9 years naendaga Kenya every year ndio nikatulize akili nione family. Saa Geoffrey hiyo yote ana miss huku bado watu wanamchokoza. It's not easy. It's not easy.
Na sahi kwa sahi anaweza saidika aje? 'Cause unajua amepigana nini?
Saa uzuri ya huku saa kila kitu unajua at least huku hakubeba bebo hapo na mapolisi live live. Saa hapo ni unaanza makesi pia, it's not easy. Mapolisi ataandikiwa makotini, nobody wanna deal with that. Inakuwaga stressful.
Auoni ni kama ana need therapy asaidike, aende therapy maybe mentally asaidike juu amesema mentally hayuko sawa.
Nini therapy ya Geoffrey ni siku ile atafika home. Huku hata ndio ataenda kuguruka huko mo na matherapy, anakutana na watu sasa wenda kabisa. Kenya tu ndio atakuwa therapy yake the best. Yeah.
We, mi nimemhurumia yake.
Hata mimi and I will try my best, nitamninio, nitamvisit. Unajua mi penye niko kwenye niko travel kwa Geoffrey ni 8 hours, nikaa kufly to Kenya. It's 8 hours from here to Berlin. Thank you, danke Tristan.
Sasa Shiro, mimi nimetoka Mönchengladbach, nimekuja kuvisit Geoffrey huku. It's 6 hours. Nimechukua inaitwaje RE na nikachukua inaitwaje ECE mpaka nikafika kwa Geoffrey. 4.5 hours.
Yeah, Hata mimi I always
Yes. But I just came to visit Geoffrey to give him a hug. Unajua? Nikuwe na yeye na tukuje kuona hiyo Prince Inda. And then all of a sudden ndio kila kitu inafanyika. Do you understand me?
Yeah, I understand. And it's so sad. It's so sad. Munge have fun.
So sad. Na kuna watu hawanielewi
Yeah,
Kwani
wananiuliza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.